Za mchana, kwa majina tena naitwa Lydia Ismail wa Lushoto Plus. Kama mnavyotuona tuko katika gereji ndogo ya mji wa Lushoto kwa fundi Yasin. Na hapa tutazungumzia na tutaangalia wanafunzi waliokuja kwa ajili ya kujifunza mambo ya gereji.
Kwa majina anaitwa Yasini Muhidini Shepshi wa Lushoto hapa Tanga. Mimi ni fundi wa muda mrefu, nilianza kufanya kazi hii tangu mwaka 1990 hapo Lushoto mjini. Kutokana na mazingira yalivyopanuka hapo mjini, ndio nikaamua kuhamia hapa. Kitu cha kujivunia ni kwamba mpaka sasa hivi nimefundisha vijana wengi sana hapa Lushoto, na naamini wote wana elimu bora ambao wameipata kutoka kwangu na wanajishughulisha na shughuli zao maeneo mbalimbali. Vijana wengi wanapenda kuja kwangu kutokana na elimu bora ambayo nawapa, na naamini nawapa kwa ujuzi ambao wanajua nao. Na hapa sisi tunatengeneza vitu vingi angalau kwenye pikipiki, generator, water pump, chainsaw, na pia tunatengeneza trade mbalimbali na tunawapa elimu ambayo wao wanafurahi kuipata.
Hebu labda kuna changamoto zipi ambazo unazipata katika ufundi wako?
Katika ufundi wangu ni kwamba changamoto tunayoipata ni kwamba eneo tuliopo kwa kweli ni sehemu ambao wanapita watu mbalimbali, hasa watoto wanapopita unakuta anaokota spana nini. Kwa hiyo changamoto tunayoipata ni kwamba tunanunua spana mara nyingi sana, na pia watoto tunaoletewa saa nyingine wanaweza kuwa wametoka mazingira ambayo ni sio rafiki, hana maadili mema, unakuta saa nyingine wao wao tu wanatuibia, lakini tunaendelea nao kuwaelimisha sana ili angalau nao wajikimu, baadaye wanakuwa ni watoto wazuri kabisa.
Kwa majina naitwa Amos.
Musa, hebu tueleze labda hapo una muda gani?
Hapa na muda wa miaka 4.
Ni kwa nini umeamua kujifunza ufundi wa pikipiki?
Tunafanya hivi kutokana na ajira. Ajira ni ngumu kwa vijana.
Lakini hii pia nao si ajira?
Ndio, ni ajira, ndio hivyo sasa tumeamua sasa kufanya, tumejitolea.
Hebu tueleze labda vijana wenzako ambao wako mitaani ambao hawapendi kujishughulisha na kitu yoyote, labda ni kipi unawashauri wewe?
Nawashauri waje tu kwa maana hii ni ajira mojawapo na inasaidia wengi.
Labda kama mwanafunzi, labda unapata changamoto gani?
Changamoto zipo. Changamoto ndio hivyo, unaweza kukutana na wateja. Wateja ni aina mbalimbali. Mambo mbalimbali ya wateja ndio hivyo. Mtu anaweza kuja na mambo yake mengine mkavurugana, ila watakiwa tu uende, yani uende naye tu sawa.